Corruption. I saw it to be a challenge to me. Lakini Mungu aliniwezesha kwa yote. I was not indulged in corruption. That one I can say, I was never indulged in corruption. Eti niende tu niseme leta hii so that nifanye, leta hii, usipofanya, usipoleta hii, I never did that. Na Mungu tu ndiye aliniwezesha. Siwezi kusema nina nguvu ya, kwa sababu niliishi maisha ingine ambayo sikuwa na pesa. Na mtu akikuja ana pesa kubribe na huna, what next? Si you take? Unafanya mambo yawe magumu ndio alete, si namna hivyo? Lakini Mungu aliniwezesha licha ya ile kidogo ambayo utawala wa mkoa ulikuwa unanilipa, I remained a clean person. Hata wa leo, iwapo somebody bribed me, he bribed me unknowingly. Lakini tu nimesema, "Let me get this." My friend, that one, hata ikiwa kuna yeyote na zitasema, "Kuja nikurudishie pesa zangu," because it was not my intention. Advice is to help, kwa sababu inakufanya unakosa nguvu. Unajua, when you receive a bribe, you lack what we call even that enthusiasm ya kufanya kazi. Unapoteza hari, yani you become shy. Mtu akikuangalia kwa macho, unaangalia chini. It's because you are shy. Si swalile abe sumu. Olele sumu bechani kama ni kweli. So my colleagues who are remaining, it's my prayer that God gives you favor, God gives you the inner eye, ili muone huyu mtu anakuja na bribe.
Na si tu rahisi ati imekuwa rahisi vile wanasema. Ndiposa nasema umbali huu hakika ni Mungu. Bwana asifiwe. When you look at the background tumetoka, actually you just see God. Wakhabona ukhabonanga Wele ta, onyala wabona Wele. Bwana asifiwe. Mimi nashangaa wakati neno linahubiriwa na watu wengine wanaongea, wanakejeli, hawajaona huyu Mungu.
Mr. Emmanuel, on behalf of the DCC Webuye West, Mr. Kalume Kashuru, and also on behalf of the ACC Webuye Division, Mr. Samson Musalire, you've been a competent officer. We appreciate that, and so we say thank you.
I was attacked by some boy. Ingawaje baadaye alikuja akaomba msamaha, lakini I was attacked some boy, he injured me. Lakini nataka nitangaze, nilimsamehe. By the way, nilimsamehe. Lakini nataka nitangaze wengine pia msikie ambayo hamkusikia, ya kwamba nimemsamehe tena. Only that, naomba Mungu amsaidie, kwa sababu ni kama wakati nilipokuwa kwa uchungu, nilinena maneno mabaya, naamini. Na hiyo maneno imeathiri huyo kijana up to now. So naomba tu Mungu anisamehe na amsamehe na abadilishe maisha ya huyo kijana.
Bachifu balikho sayi sino, nachila abundu bamuwechanga enafasi yewe. Musibala muno niyarama busa khuba omwami. Heshima sio utumwa. Akhema muchuli yakhakhukambila noloma orio waritayile tawe. Wanja khukambushana nende omwami Murokoyo yuno, natese imani ikhuwakho. Mukakimanyi muno khwaramile ne chibarabara chinga? Chibili. Ebarabara ebira kunangali SDA neteremuka emwalo. Ebarabara ya chief nende ECD classroom musikuli muno. ECD eli khu budget, khokhwicha khwombakha ECD classroom. Nenge bikulikhe bifungula, khokhulera muno bisala bya babana, bisala 100. Yani abandu balomanga nana mwameno namwilengo, namutasakho epopulation, namutyukha muli Emmanuel Chief Murokoyo. Sawasawa. Edispensary ili ano sayi nochayo kamechi kali khutapu. Babandi bosi bakhwesa kamechi ako bakhola bariena? Barumikhila. Mimi ni mama na najua kupanga nyumba yangu. Yenyekhana wama abundu, bakhakhulilanga sa khubela marashi tawe. Yenyekhana bakhukumbuke khubela bikholwa byowo. Sayi sino nokenda musitikho muno, nobira bona oli mwana wa Sundukwa kakholelekho sino, kakholelekho sino, kakholelekho sino.